Today, I have a story here to share with youths. I mean vijana, whether you are a girl or a man. Today, I have a good advice. Number one, me as a youth, na nimekaa hivi chini nikaona mayouth wangu wanasuffer sana. Na the main reason inafanya wanasuffer ni one thing called peer pressure. You know this world, people are suffering because of peer pressure. And today I want to talk about peer pressure. You know, in this life, wewe ulizaliwa peke yako. Na vile ulizaliwa peke yako kwa hii maisha, you had one aim. You to become someone important in this life. But because of peer pressure, imekufanya you change your mind. Ungekuwa una change mind yako, you are stopping focus with what you wanted to be. Let me use example. You know we are living in this crazy world. Wacha nianze kwanza na wasichana ndo niende kwa men. Now, for example, me, I have a girlfriend. Na mi sasa ni boy wake. Na we pia dem uko na boy mwingine. Na mi as a man, dem wangu akinitisha 4K nampatia. Akinitisha anything nampatia. Na mspoil. Lakini ukiambia boy wako akufanyie hiyo kitu, hiyo uwezo hana. Na because hana hiyo uwezo, wewe unamkasirikia, unasikia vibaya. Unacheki. Unajua kwa hii life watu hawafanani. Hii pesa mimi niko nazo, for example, na huyo boy hana. Saa ni vyema kwa relationship kuvumiliana ni kitu ya important. Because kila mtu ako na siku yake ya kumake it in life. Now you see, because of that, you are making a bad decision. Una decide uache ule boy, uende mwanaume ako na pesa. Na important thing in this life, kwa relationship, important thing ni trust, love na kuvumiliana. There is no way money will buy love. Mark my point, my people. There is no way money will buy love. This is one thing I want to tell you. If you think money will buy love, you are then confused. In relationship, you need mwelewane, ujikubali jinsi ulivyo. Kama your boy hana pesa, there's a time atapata pesa. Hasa kuwa patient. You know, some ladies are making wrong decision. They want shortcut life. They want sweet life. They want iPhone, wanaendea wababas. And yet, they will use you. They will destroy you. And at the end, watakuacha na something called depression. You know, peer pressure bring depression. Because that man has a wife na ashakutumia vibaya. So in this life, lesson, jifunze kuwa loyal na kukubali jinsi ulivyo. Number two, pia utapata msichana anapiga luku vizuri, msichana aya ako na gari. Kwa mfano sasa, kuna mwenye ako na gari yake at my age, na wewe una gari, hupigi luku, unaanza kuwa na hiyo roho, unaanza kujilinganisha na yeye. Kwa hii maisha watu hawafanani, na pia inafaa ujiulize, is that gari yenye ako nayo iko alipata at the right time? Maybe huyo msee ni mwizi, huyo msee ni mkora, na unataka kuishi life yake. Wewe jikubali jinsi ulivyo. In this life, if you need to avoid peer pressure, number one, jikubali jinsi ulivyo, work hard, put God first, mambo yako itakuwa shwari. Avoid peer pressure. You know, sometimes people, because of peer pressure, you have a friend who smoke weed, your friend who drink alcohol, your friend use those drugs, your friend maybe has a lot of girlfriend. Because of peer pressure, you want to be the same with that man. You think you'll succeed? My friend, be yourself. Be yourself. Being yourself will help you. Thank you so much.